Oliva, njoo mara moja.
Be mama.
Kwa hiyo Oliva mwanangu, ndio umeamua kununa kiasi hiko mpaka usifunge mlango? Au ndio ulijua kwamba kesho unaondoka kwa babako kweli? Lakini mimi niliongea tu kwa hasira mwanangu, wala huwezi kwenda kwa baba yako.
Hii kweli mama. Wow. Ndio maana nakupendaga mama yangu.
Nakupenda pia mwanangu, ila tu unaniuzi hiyo tabia yako ya kuzurazura kama chokolaa.
Amna ndugu wangu. Mimi nilienda kwa shoga yangu Lizi, kuna bidii ya shoga yetu. So nilienda ili wanipe ratiba.
Mm. Hauna lolote? Haya, hiyo birthday ni lini?
Kesho tu ndugu wangu. Yaani hapa yenyewe nitaka nikombe ruksa kabisa, imradi kesho niende kwenye bidii ya ndugu wangu. Alafu kwenda saa 12 kurudi saa 2. Yaani kwanza hiyo saa 2 nitakuwa nisharudi.
Sasa ole wako, ifike hiyo saa 2 haujarudi hapa nyumbani. Safari ya kwa babako itakuhusu kweli.
Udugu wangu. Mtoko wapi? Maana sio kudamshi huko.
Shoga yangu, mtoko jangwani, mambo ya kuogelea. Si unajua dada yako mambo yangu sijapoa. Shoga yangu, usiku mwendo wa nyama choma Vingunguti. Sio shida zangu.
Basi na mimi nibebe hivyo vinyama.
Ha? Hivi wewe. Yaani mimi nibebe vifuko vya nyama kabisa natembea huku nanuka shombo kweli tunampelekea mdogo wangu. Ah, kama mbao mimi sijazoea. Upo eh? Ha! Halo.
Haya dada, na mimi nilikuwa nakuaga. Baadaye naenda kwenye birthday. Hata hivyo, nilikuwa nawasubiria ma BFF zangu twende tukachague sare.
Nyie tena mambo mnayaweza. Haya, acha mimi nijilembe zangu kwanza.
We vipi? Mbona umekuja saa hizi? Alafu sema makubaliano yetu.
Ha? Kwani cha ajabu kipi? Mimi nimekuja kufuata 15,000 yangu.
Ah. I like you. Nimeipenda. Basi baridi. Ingia mjengoni basi, pangoni.
Eh?
Zama ndani basi, pangoni.
Ehe babu we, leta hiyo pesa kabla ya maongezi. Maana hata wahenga anakwambia kataa neno usikatae wito.
Oliva bwana. Sasa mbona unakuwa na haraka kiasi hicho? Tuongee kwanza alafu mambo mengine yataendelea. Mimi si nipo.
Ha? Hivyo tunavyoweza kuongea si ndio unatumia muda wangu?
Hebu kwanza niondoke.
Hem, tulia basi. Acha papara. Kwani 15,000 shida gani? Mimi kwangu sio tatizo, 15,000 ni kiasi kidogo sana. Okay, ngoja nikupe basi.
Ehe, hapa sasa shebegele. Haya longa miyangu.
Oliver, kama nilivyokuambia tu, yani katika kundi lenu wewe peke yako you're so beautiful. Yani unavutia vibaya mno. Samahani, dakika moja tu. Ngoja nikamwangalie mtu ambaye anayegonga mlango. Sawa? Nakuja.
Vipi bro, ndo nimekuja. Si uliniambia mida hii?
Sikia mdogo wangu, wewe kama vipi wewe nenda, alafu mimi nitakucheki baadaye. Sawa? Kwa sababu kidogo kuna vipengele nitaji niviweke sawa kwanza.
Vipi bro? Si uliniambia niingie mida hii? Si unajua mazingira ya kazini kule. Vile vifaa tuvifuate.
Unajua nini mdogo wangu? Wewe ni mtu mzima. Alafu mtu akishakwambia hivyo unakuwa unaelewa kabisa anamaanisha nini. Mimi ndani huku niko na mtoto fulani hivi, mtoto mkali, so unajua zile. Kwa hiyo wewe nenda. Mimi nikishamaliza jambo langu afu nitakutafuta.
Da, baridi bro. Basi niongee hata kijelo, maana hapa wenyewe sielewi.
Da, baridi. Hapo wenyewe unajua nini? Kule ofisini kule jana niliacha vichenji chenji. Kwa hiyo nenda kavichukue afu zingatia mahitaji yako, wewe nisubirie pale pale, mimi nakuja muda si mrefu. Sawa?
Basi fresh bro.
Odi. Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Sina haja ya shikamoo yako. Umefuata nini nyumbani kwangu saa hizi?
Lizi yupo. Nimemfuata tukachukua vijola vya birthday, maana siku yenyewe ndo leo. Hapa kwenye udugu wetu Oliver atusubiria sie tu, twende tukachague vijola.
Unajua nyinyi mnaniharibia mwanangu. Mkitoka mnazurura asubuhi kutwa kucha mnazurura. Mnaniharibia na sasa nishamweka ndani huyo Lizi unayemtaka. Mwali yupo ndani, hataki kucheza na nyinyi wasungo nyinyi. Kutwa nzima mnazurura barabarani. Washenzi wakubwa nyinyi watoto nyinyi.
Mama, msungo, mbona unanitukana?
Unaona nakutukana eh? Unaona na mimi nakutukana ninavyokuambia msungo? Kumbe wao umechezwa. Nyinyi mmechezwa wote katika kundi lenu mnavyozurura mmechezwa. Sasa sitaki nakwambia. Siwataki nyumbani kwangu na sitaki niwaone. Mmenielewa? Sasa nakwambia hivi, ukawaambia na wasungo wenzio. Sitaki niwaone nyumbani kwangu na huyo mwenzenu nishamweka ndani. Atoka hapa. Ondoka nimekwambia. Na sitaki niwaone washenzi wakubwa, usiniangalie mie mbwa we. Muangalie kwanza. Chevu.
Kwa hiyo unamaanisha unanitaka na mimi tena? Hali ya kuwa udugu wangu kila siku analialia kwa ajili yako.
Hamna. Tatizo shoga yako mwenyewe yule pale yule. Sio mwelewa. Yeye ndo ananiforce, yani ni king'ang'anizi sana. Mimi nimeshamwambia zaidi ya mara moja kuwa simtaki, angalie ustaarabu mwingine, lakini bado hanielewi. Na kingine Oliver, kama utakuwa uko tayari, Mimi naweza nikafanya siri kuwa mimi na wewe.
Hivi unajikuta nani?
Kwa nini yani? Au kosa langu kueleza kweli kuwa umeuteka moyo wangu, si ndio Oliver?
Hivi nikuulize swali. Unaijua siri wewe?
Oliver, yani hapa yenyewe tulipo ni siri tosha, kwa sababu huyo shoga yako nimzungumzia wewe, hajui chochote kama mimi na wewe tuko humu ndani kwa muda huu. Alafu unachotokea ukielewa wewe, mtoto mzuri kama wewe unatakiwa uwe na watu kama sisi ambao tunaweza kuwajali wanawake, kuwahendo na kuwatunza, ukawa mrembo zaidi hapo ulipokuwa sasa hivi. Yaani nikakufanya mtu ambaye watu wote wakikuona waanze kujiuliza, huyu mwanamke ametoka wapi? Dubai, USA, India. Nipe nafasi, imradi nikutengeneze ubonge la piskali. Hutaki?
Okay, sawa. Acha niende, then nitakupa jibu.
Ah, Oliver, hebu acha utoto basi. Asa hapo kuna kipi cha kujifikiria tena? Wewe ni mtu mzima. Fanya maamuzi tu, eh?
Washaleta mazinzo uniache mchumba, washaleta maneno masikio ukafunga. Haya, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. We jamani, akinichiti naona, na ndo maana mwingine siwezi ona. Basi baby tucheze na kuchi kuchi ota, kuchi kuchi ota, tutakwichi kwichi baadaye.